Pambano litakuwa round 6. Mnatii sheria kwa kufuata taratibu za ngumi jinsi ilivyo. Nikisema break, stop, boxing. Na watakieni mchezo mwema.
Na makocha mzee. Yaani kwa hapo yani kuna kitu ambacho kimetengenezwa. Kwa hiyo ngumi za kikongwe, kila mtu cha kuiga aige hapo. Kwa hiyo mchezo ni mzuri, wataonyeshana ufundi wa zamani.
Safi kabisa. Hapa Google yetu Aidan itakuwa inaangalia vitu vitatu: mguu wa nyuma, mguu wa mbele, jabu inakwenda wapi, lakini mwisho wa siku itakuja kuulizia kwenye tenki.
Yes, na so far unaona jab ya Alibaba iko mbele, ameanza kwa kucheza nyuma ya jab yake.
Yeah.
Kumforce, kumlazimisha Karage Suba akae nyuma, asiwe anaingia ingia sana ndani.
Naam, kwa wale ambao mnaangalia sasa hivi Azam TV, Alibaba Tarimo ndio huyo ambaye amevaa bukta yenye rangi nyekundu na michirizi myeupe, Karage Suba akiwa na nyeusi na michirizi yake ni nyeupe. Kila mmoja akiwa anajaribu kuonyesha kwamba nini ambacho kipo. Alibaba bado anatafuta eneo la kuweza kumaliza pambano hii, lakini body punch yake imeanza taratibu mno, lakini angalia concentration iliyoko kwake. Kinacho niweka hapa Ibra ni kwamba naona kama gadi yake iko chini sana.
Na chingine ukiangalia Alibaba kwamba jabu yake anaifanyia haki, kwamba Karage Suba kila kuingia ananyoshia mkono, na mpaka raundi ilianza naona kabisa Karage Suba hata ngumi moja hajamgusa Alibaba.
Yeah.
Alibaba anatumia urefu wake vizuri kumweka Karage Suba mbali. Kwa hiyo Karage Suba ana kazi nzito cha kwenda kuingia kumfikia Alibaba ndani. Na vile ukimweka Karage Suba kama vile kashaingia hofu fulani, anaona kila nitakuingia inakuwa vipi tena.
Alibaba Tarimo anasema ngoja niwaonyeshe bwana, mimi nilikuwa sichezi ovyo ovyo. Kenya nimewapiga sana enzi zangu, lakini bado tanki langu lipo, naita ruhusu. Suba vipi? Manake imebidi hesabiwe kwa kitaratibu.
Yes, kwa mujibu wa mwamuzi, yani wanasema ni 8 standing count, yani unamhesabia bondia akiwa hajaanguka chini, lakini wamegundua pengine kuna mazingira fulani ambayo yalikuwa hayako upande wake yeye.
Ni nini hiyo class?
So mwamuzi ametumia hiyo kanuni ya kumhesabia kwa sekunde 8 bondia Karage Suba ambaye alipigwa ngumi nyingi pasina kurudisha ngumi hata moja kwenye kona.
Karage Suba anaonekana kama hakuwa tayari kwa sababu na Alibaba anaonekana yale mazoezi ya kupanda mlima Kilimanjaro hakuwa anayafanya kiuongo uongo. Hii Royal Tour Aidan na Gilbert walimpa jina lake. Naam, Alibaba anashambulia, bado amemweka sawa, na kama ambavyo umeweza kuangalia toka pambano limeanza, Karage Suba hajarusha ngumi, ni yeye tu ambaye anapokea ngumi na sasa hivi anapiga blues. Ibra,
Naam, inaonyesha kwamba Karage Suba kwamba kaingia uoga kwa sababu ni mtu mmoja ambaye anacheza sana na gari sana, lakini leo mikono haitoki, ndio tena muda ni kufunga kule. Kwa hiyo inakuwa Karage nani Alibaba anakuwa kidogo ajipatia kama kujipigia kama anapiga punching bag. Kwa hiyo sio nzuri. Kwa hiyo Alibaba naye angalia sija kapiga sana punching bag afu bela akachoka. Afu Karage Suba kumbe baba anamtegea mitego.
inawezekana Karage anatafuta tanki litoboke kidogo Aidan.
Ataka atoboe tanki kidogo toboke hapo aje amalize.
Yeah, ingawa sio kwa namna hii ambayo Karage anaifanya, yani kama hakuwa tayari kwa ajili ya fight, na sioni kitu gani hasa ambacho Karage Suba amekileta kwenye ring.
Yeah.
Tangu kengele ya kwanza mpaka muda huu sidhani kama idadi ya punches ambazo amerusha zinafika hata 5.
Mwisho wa round ya kwanza.
Mimi sijaona
Sidhani.
Kabisa.
hata moja.
Muda wote yupo kwenye guard position, kwenye guard amemruhusu Alibaba Tarimo Karage ashuke guard akipata kichwa chake.
Kumbuka kwamba pambano hili ni pambano la raundi sita, ni Leading Radio Promotions chini ya Mheshimiwa Mbunge Sofia Mwakagenda, na hii tunaita The Jungle Fight.
So imekuwa ni round ya kwanza ambayo Alibaba ameitawala, amefanya kile ambacho anataka kufanya yeye kwa raundi nzima.
Karage Suba bwana na kumbukumbu naye Ibra siku ambayo alikuja na Nasibu kwenye Vitasa Plus,
Vinywaji na chakula vinapatikana humu ndani kiasi cha kuagiza na wote waletwa pale ulipokuwa umeketi.
Na
Karage aliingia ulingoni kwenda kucheza ile mapigano ya mchanganyiko.
kiboxa
Kuwa ni rematch kati ya Mtanzania Pazi wa Pazi Abdallah Dullah Mbabe dhidi ya Katompa Eric kutoka DRC Congo. Alibaba bado anaweka mashambulizi na ni kama vile yuko Karage kidogo naye amefyatuka, kama alikuwa anasubiri kupata pumzi, lakini bado gadi haitoki, mikono imekaza. Body punch zinampata, lakini
kilichoonekana hapo kwamba Alibaba kwamba ana akakosa punch kidogo tu, ingekuwa na punch zaidi kidogo Karage Suba angekuwa kashavua glove au labda kwa sababu mimi inatosha.
Yeah.
Cha kufia nini?
shughuli ingekuwa ndefu.
Yeah.
Haya, bado mambo ni ya moto hapa. Na hii kwako wewe mkazi wa Arusha ni ndani ya ukumbi wa hoteli ya Mount Meru ambapo mapambano haya yanafanyika. Bado watu wanaendelea kumiminika, kukiwa kuna msululu nje wakisubiri kuja kushuhudia machampion kibao nawaona wakiwepo hapa. Ibrahim Class yupo, yupo Fadhili Majia, namuona Nasib Ramadhani akiwepo mundani. Watu wa ngumi hawa hawaachi, lakini kuna mzee wa macheni na mafunguo mengi, mzee wa Dako.
Yeah, Knuckles.
Afungue kwa nini akunjui ngumi
Alibaba actually, kama umemfuatilia vizuri, ni bondia ambaye huwa hana output ya ngumi nyingi sana. Yaani ni wale counter punches ambao tunasema ni passive counter punches. Yaani bondia ambaye harushi ngumi kabisa mpaka upige ndo ya counter. Lakini ukiangalia leo hii imekuwa ni zaidi ya vile. Yaani leo hii ni kama hakuwa tayari kwa ajili ya kupigana.
kabisa?
Sione ke counter. Muda wote amekuwa kwenye defense na kumpa nafasi Alibaba yeye atawale pambano na afanye kile ambacho anataka kufanya.
Mikwala aliyoingia nayo Karage Suba hapa na jinsi ambavyo alivyo mnyonge hapo, naona vitu vili tofauti kabisa.
Yeah. Na hiyo kama yuko referee mwingine ameshamaliza mchezo kwa sababu anaruhusu mchezo, yani mtu arudishi mashambulizi ndio tena gari, na kwa hiyo kimchezo na kwa kama kashazidiwa.
Yes, yeah. Yaani muamuzi, yes, kama angetumia busara, sidhani kama ni fight ambayo ingekuwa vyema kuiruhusu iendelee raundi ya tatu.
Lakini ya.
Kwa sababu sioni chochote ambacho Karage ametuletea kwenye ring leo hii zaidi ya kwenda tu kukaa na kuweka gari na kumwacha Alibaba pia afanye yeye anavyotaka kufanya.
Class, kuna wakati tunakaa huku nje na huwa tunazungumza hayo, lakini kuna baadhi ya mabondia nishawahi kuongea nao, nakwambia wakati mwingine wewe unaweza ukaona tu mtu kaweka gadi, lakini maumivu au panchi zile zinaingia na anausikilizia uzito wa ngumi.
Naam. Ya. Ya, ni kweli anasikilizia, lakini sometimes inabidi na mashambulizi unarudisha, lakini bila kusikilizia tu peke yake unakuwa utazidiwa zaidi sasa. Sababu leo ungekuwa unasikiliza maumivu afu unarudisha naye anakuwa anasikia maumivu. Kwa sababu hakuna anaopiga afu inawapiga naye asisikie maumivu.
Haya, kama ni ujanja basi utakuwa wa namna yake. Kama anataka Alibaba nguvu pumzi ishe, hicho kitakuwa ni kitu kingine. Lakini sofa tunaenda kumaliza raundi ya pili katika pambano hili la raundi 6. Karage ndo naona kwanza ameachia hapa kati yake moja, lakini bado shughuli inaingia. Anajaribu kuingia ndani. Karage naye anarusha sasa,
Lakini huwezi kujua labda wakongwe hawa wanajua kabisa mimi nitampatia wapi.
wanajuana.
Kwa hiyo tuangalie unasema labda kampatia sehemu basi mimi mzee akatoa upepo na yeye ndo amalize.
Shughuli kaisha. Haya, Jungle Fight ndani ya Mount Meru Hotel hapa mkoani Arusha. Mambo bado yanakwenda moto moto kabisa, na wewe ambaye unakuja hapa kumbuka kwamba leo kuna mioto ya hatari kabisa. Roren Jafet atakuwa na kazi ya kuongea au kujibu kwa vitendo akiwa anapambana na bondia kutoka nchini Nigeria.
Mwisho wa raundi ya pili.
Baba anampiga Karage Suba.
Karage Suba hajaonyesha kwamba amekuja ulingoni kupigana.
Yeah. Yeah.
Ya, kaja kuweka gadi.
Sasa zimeanza kutakota zile za nasibu za nyuma ya kichwa.
Hizo za kuchoka hizo.
Kongwe Saidi Azidu akiwa anaendelea kuwagombanisha. Jab inaendelea, presha mvuto inaonyesha kwamba Alibaba licha ya kwamba alipigana katika kipindi ambacho kulikuwa na mabondia hatari sana waliotoka katika amateur, lakini anaonyesha kwamba alikuwa anafanyia kazi. Kwa Karage Suba kwa kweli si mimi si class, sijui hapo kwa mtazamaji mwingine kipo au anaona kitu gani ambacho anakifanya zaidi ya hiki ambacho kimekuwa bora kwake yeye kwenda kurelax kwenye mikono.
Yaani Karage Suba yeye kafanya mazoezi ya kuingia, sio kupigana. Yaani anabudota anaingia afu kinachofanya hamna. Yaani kama anaenda kwa nini kutest kwanza bana, ili punch ile unapiga linaenda linarudi linaenda linarudi. Kwa nini mchofanya Karage Suba? Yaani kisheria kabisa kwamba yani ingekuwa inawezekana referee kuona angelimaliza ingekuwa vizuri. Kwa sababu hamna kinachofanyika hapo. Yaani anaenda kujipigisha.
Yeah, ni kweli amekuwa akiingia lakini uone akiingia na mikono ikitoka.
Yeah.
Unajua Karage Suba ndio kapiga hiyo ngumi afu ndio kaenda chini.
Kadondoka.
Yani kiuhalisia ni kwamba Karage hayuko tayari kwa ajili ya hii fight.
Yeah.
Hakuwa tayari. Hakuwa tayari. Na bahati, yani kitu pekee ambacho kimemfanya Karage aendelee kuwa active ni Alibaba mwenyewe kutokuamua kuimaliza hii fight.
Ya Alibaba
Ila kama angekuwa ni bondia ambaye anaweza kweli kumaliza, ilikuwa ni fight ambayo haifiki raundi ya tatu kama kufika.
ile kwa Alibaba na Mandonga ndio ilikuwa nzuri, ilipendeza sana siku ile.
Yeah.
Ile ngumi ilikuwa hatari.
Mtu kazi.
Kwamba mtu kazi atakalimalize kota kota.
Kwanza kwenye kupima anaanza kupiga makofi yani.
Uondo ule.
Yeah.
Akimwongea Alibaba tatu zake zinakuonyesha enzi zake za ujana alikuwaje. Upande wa kushoto kuna Simba, kulia kuna nge, kuna nini Aidan?
Alibaba sio mchezo.
Naona kama ni eagle nadhani. Yule ndege eagle.
Eagle.
Naona kitu kama hicho.
Vyote vitu vya hatari.
Yeah.
Yeah.
Igo.
Ngumi ya kwanza kwa siku ya leo niwakumbushe tu ambao mnaangalia kwamba baadaye kutakuwa kuna ngumi nyingine, Shabani Kaoneka akicheza na Kasim Somboko.
Somboko. Kasim Somboko.
Lakini
Naona Alibaba nani Kapiga right nzuri.
Haya. Imekubali hiyo. Unaona imekubali. Na unamwona amekubali kabisa.
Unaona kabisa mashabiki wa Alibaba wanamshangilia sana, ongeza ongeza. Sio mchezo.
Naona refa sasa. Refa kaipangua ile kwamba kwa nini unakuja na ukimwangalia
Oh.
Mwisho wa round ya tatu, Lady in Red Promotions chini ya Mheshimiwa Sabina Mwakagenda, lakini vile vile kujuza ya kwamba wadhamini wetu wengine ni pamoja na Tanzania Forest Services Agency TFS, Tanzania Tourist Board TTB, Pearls Gymnasium, Angel Warrior, NSSF na TAWA ambapo ni mamlaka ya usimamizi wa
Amepiga ngumi nyingi sana, kapiga combinations nyingi sana, na hii ndio ile knockdown ambayo ilitokea. Ilikuwa ni knockdown ambayo aliyepiga ngumi ni Karage Suba na aliyeanguka ni Karage Suba pia. So inakuonyesha kwamba ni mtu ambaye hakuwa tayari kwa ajili ya hii fight.
Yaani hatujui tumhesabia nani.
wanyamapori Tanzania na taasisi ya serikali iliyopo chini ya Wizara ya Maji.
Hapo refa ajua muhesabia nani kwa sababu alipopiga ndo kadondoka.
Round ya nne.
raundi ya 4 katika pambano lenye raundi 6. Tenki bado zipo, tutaendelea kuangalia. Bado jab yake inatembea kushoto. Kama vile una punching bag una liseti ili uweze kupiga.
Yaani hapo Alibaba angeongeza, angekaza mkono kidogo tu, mechi ilikuwa nyepesi inaisha mapema.
Yeah. Na Karage Suba kama angekuwa mjanja angekuwa anaifumua tu hiyo right hand yake hiyo kota kota moja, kwa sababu ukiangalia Alibaba amekuwa akipiga hiyo jab yake, lakini amekuwa kama yuko wazi upande mmoja.
Ya.
Ametembea sasa na body punch, amepiga kote kote Alibaba, amepiga body, anakwenda juu, anapiga juu chini, anapiga juu, anapiga chini.
Yeah. Yes, counter kama hizo.
Sasa Alibaba anataka kumaliza hii game. Anataka kumaliza. Upepo lazima ukate hapo Ibra.
Sababu ukiangalia umakini pia wa Alibaba kama amepungua.
Ya.
Amegundua hakuna tishio lolote kwa Karage Suba. So ndio ilikuwa ni fursa kwa Karage kuifungua hiyo right yake kwenye muda ambao kama hivi Ali anatoa jab yake, yeye anai counter na right hand yake, hiyo overhand right hand yake. Kwa sababu Ali amekuwa mzito kurejea kwenye, yani amekuwa arejea kwenye gari yake mkono wake wa jab.
Na vile Karage Suba
Kama hizo, right hand kama hiyo.
angekuwa mtegea kama vile kashambulia pale, anajua kabisa bwana Alibaba kashachoka pale, mimi niingie, lakini yeye sasa tena yeye kuna tena wazidi kusisi na anasikilizia.
Upepo umekata. Haya bwana.
Yes, right hand kama hiyo.
Walikuwa wanakutana pale, kuna mtu alikuwa anakaa chini. Kama Alibaba mkono kama alivyosema Ibra, angekuwa ameukaza, shughuli imekwenda.
Angeukaza kidogo.
Na inaonekana kila akipiga body punch hapa Karage anatafuta kupumzika kwa muda. Lazima kuna eneo kalipatia kidogo.
Ya.
Yes. Overhand nzuri sana.
Karage Suba amekuwa kidogo mjanja.
Na taratibu mikono imeanza kutoka.
Sasa angeendelea nazo hizo ingekuwa nzuri. Lazima Alibaba kidogo angeingia naye angeingia off kidogo.
Loba hizi. Ukiona hizi dalili ujue kwamba hapa tenki zimeanza kutoboka.
Pepo unapungua.
Upepo unapungua kidogo. Sisi ni People Jungle Fight ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni Mount Meru Hotel. Pambano likiwa linaendelea taratibu kabisa, na pambano letu la kwanza la ufunguzi. Watu wakiwa wanazidi kujongea hapa taratibu taratibu. Counter hiyo ambayo amekuwa akizungumzia Aidan, lakini timing yake inakuwa haipo kama vile ambavyo inatakiwa. Haya. Ila Karage bwana mvumilivu, mikono haishuki.
Ya.
Yeah.
Huyo ndio yani rekodi yake nzuri ni kwa sababu ya gadi.
Kwa hiyo amekubali hiyo.
Ambaye Alibaba angekuwa mjanja pia angekuwa anashuka napiga light straight chini kwa sababu akifunga gadi chini mbavu zinakuwa ziko wazi huko.
Ya unajua jinsi inavyokwenda hapo utafikiri wanacheza blues. Shughuli.
Mwisho wa round ya nne.
Umakini wa Alibaba umepungua kwa sababu amegundua hakuna tishio lolote. Amekuwa akipiga jabu yake, harejei kwenye gadi yake, anakuwa yuko wazi upande wake kushoto. So ni wakati kwa Karage Suba kwanza ku counter hiyo jab ya Alibaba na overhand right yake ambayo alijaribu mara kadhaa kwenye round iliyopita.
Naona kama alibadilisha nani, Alibaba alibadilisha mguu. Anacheza miguu yote ya.
Alikuwa
Ingawa amerejea pia kwenye mguu wake.
na keep distance.
Naona Karage Suba gari limewaka sasa.
Gari imewaka sasa, mikono inaanza kufunguka.
Ya.
Na mwamuzi ana kazi leo ya kuwatenganisha wakongwe wenzake.
Shughuli anayo. Na kuja kupiga mahesabu sasa baada ya miaka kadhaa, mimi wewe na Ibra tumekaa hapa. Tuko katika umri wa mzee Yazidu hapa. Yazidu alikuwa wa moto enzi zake.
Ya.
Wa moto mno.
Alikuwa na mabonda sana.
Anawabonda sana wakina Napunyi, wakina nani huko.
Moto ulikuwa unawaka na mlundwa huyo cha moto kweli kweli, lakini ndio hivyo shughuli huwa inafikia mwisho wake.
Ya kweli kabisa.
Lakini tutakuja kuangalia wakati huo Aidan atakuwa anazungumzia mguu wa nyuma, mguu wa mbele au klasi atakuwa anatukumbushia.
Wakati huo nitakuwa ni kwa train vijana wakina class vijana wao. Nitakuwa ndo bibi kinyogoli wa kipindi hicho.
Bado raundi moja, uvumilivu utaendelea au tunaweza tukaona ngumi imetoka hapa kota kota na mtu akakaa chini, lakini kumekuwa kuna mapumziko mengi kuliko makonde kutembea. Bado shughuli zinaenda kweli kweli. Na Aidan ukimuuliza klasi hapa vipi kuhusiana na maandalizi yake, maandalizi ya Dula yakoje huko, unaweza akakujibu kitu kingine.
Yeah.
Bwana mmepiga sparring sana Dula.
Sana, sana yani kama mechi. Na hakika leo mfano leo atakuwa mazuri.
Yeah.
Yani leo tutashinda, ushindi upo, yani upo lazima. Hata iweje, yani ushindi lazima tushinde yani.
Master kaeka vitu vyake.
Sana, vingi vingi sana.
Kwa unawaahidi burudani watazamaji wa Azam TV wa Tanzania.
Yaani wa Tanzania na waahidi kabisa kwamba Dula kipolo kimepashwa moto na kinaliwa.
Yeah.
Ya.
Sawa.
Shughuli inaendelea. Bado Alibaba Tarimo anatafuta katika zile rekodi ya knockout yake aongeze moja kabla hajastaafu kabisa.
Na ukiangalia raundi ya tano imekuwa ni raundi ambayo Karage amefanikiwa kuilazimisha fight ya karibu karibu. Yaani ameweza kutoka nje na kumlazimisha awe anapigana na Alibaba karibu karibu. Ingawa kwenye haya mapigano ya karibu tumeshuhudia mikombatio mingi sana kwenye hii round. So ni round ambayo ule uwezo ambao Alibaba aliutuonesha kwenye kutawala distance ama umbali kati yake na Karage ni kama imepungua, na ndio maana tumeshuhudia ni fight ambayo kumekuwa na nyakati nyingi sana za mapigano ya karibu.
Lakini vile pia napenda kumsifu pia Karage nani Alibaba.
Mwisho wa round ya tano na
Alibaba naye.
Na fight moja pekee ilikuwa ni dhidi ya Shaban Kaoneka na alipoteza kwa technical knockout ya round ya 4.
NSSF. Wasaidizi tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya
Alipigwa
Alipigwa.
ulingo.
Kwa hiyo ni rematch.
Tunakwenda kwenye round ya sita na ya mwisho.
au canvas hii itasubiri wakina macho waje kudondoshana,
Hiyo ndio mechi ambayo hiyo ndio round ambayo sometimes hiyo kila mtu inabidi achangamke hapo.
kwa sababu kama kuruhusu ngumi karuhusu raundi nyingi sana kwa
Naona
Ya, karuhusu nyingi. Hata sio refa anajua kabisa hapa nani kashinda.
aliyepo katikati anashajua kabisa.
Yaani kashajua hata yule nyumbani anajua kabisa. Anapata burudani kupitia Azam TV. Burudani kote wako nyumbani ametulia, anajua kabisa wana enjoy na washakuwa majaji tayari.
Nimesikia kwa pembeni hapa Alibaba anasema ameambiwa break, anasema anashika refa na nikimwachia anapiga.
Huyu anashika.
Sasa ndo break labda gani? Amekubali ile ngumi. Alibaba kafungulia booster, lakini mashabiki bwana waga, sisi tuko vizuri sana kusema piga. Hatujui kile kilichopo ulingoni pale tanki.
Na uji tangi ndio likatoboka ghafla. Pepo ukazidi.
Mzee Azidu leo shughuli anayo. Jab bado inakwenda. Kaudi kwenye game yake ya kwanza, jab zaidi, sukuma right. Kifika hapo anakumbatia na faida. Hana tena kusuasua kama ilivyokuwa mwanzo. Kabali imekuwa kubwa. Kabali imekuwa kubwa bwana. Unataka kumaliza uhai wa mtu. I don't tunacheka. Kabali mbona uisimulie hiyo kabali?
tuna enjoy the jungle fight.
Jango hiyo.
The jungle fight.
Maana mimi nimeona kama mtu pumzi inakata, kumbe kabali imekubali kisawa sawa.
Lakini na Karage sasa hivi kama yani kazidi kwa yani kazidi yani kama sio yani kapo yani hayupo kabisa kimchezo sasa hivi. Kwamba yani kama ana hofu imekuwa kubwa. Anajificha sana.
Yaani anakubali kutayarishwa,
Sababu anakuja yeye anapigwa yeye.
tumia rope.
Na huu ndio ulikuwa muda wa Alibaba kuimaliza hii fight.
Kama ya
Tukiangalia Karage ni kama hayuko tena kwenye mchezo. Yaani anapigana kusurvive na sio kujaribu kushinda kwenye hii fight. Sasa bahati mbaya sana ukiangalia Alibaba amekuwa akipiga panchi zake, yani amekuwa Afanye setup nzuri ya punches zake. Amekuwa akipiga, anapiga tu, anapiga tu, sasa imekuwa ngumu, imekuwa ngumu kwake kuweza kumletea shida.
Na vile pia Alibaba angetengeneza footwork ya nyuma kwa sababu angekuwa anapiga afu anarudi footwork ya hatua moja nyuma amweke mbali mimi apate kumpiga vizuri.
Karage. Yeah. Yes.
Lakini naye tena anaenda kutana tena anaenda kumkumbatia na kwa inampa ugumu kwake, inamchosha.
Yeah.
Bila shaka akili nataka lakini mwili unakataa.
Ni kumforce tu, yani kumpiga kwenye space.
Oh, piga body punch nzuri sana.
Punch nzuri kabisa hii. Na hiyo
Kwa sababu ngumi zozote ambazo mnapigana kwenye mazingira kama haya kukumbatiana huwa hazina madhara yoyote. Na hata wataalamu wanakuambia knockout nyingi huwa ni matokeo ya ngumi ambazo zinasafiri kwa at least nchi 18 mpaka nchi 24.
Mwisho wa pambano.
Tarimo.
Yaani ukiangalia kabisa pambano limefanyika vizuri, umemjia vizuri, lakini Karage yani kihalisia kwamba kapoteza.
Yeah.
Yaani hata mtu ambaye asiyojua anajua kabisa bwana kapoteza. Kwa sababu kazidiwa kila sekta, yeye kazi yake ni kuingia tu basi. Kwa hiyo kwa Kongo ameonyesha mchezo mzuri na
Jaji wa kwanza Anthony Ruta yeye ametoa pointi 60 kwa 53. Jaji namba 2, Jaji Ramadhani Palasa yeye ametoa pointi 59 kwa 54. Jaji namba 3, Jaji Habib Mkarafuu yeye ametoa pointi 60 kwa 53. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wote watatu ni kutokea Red Corner, Alibaba Tarimo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.